Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kutafuta nafasi ya kwenda kushiriki AFCON kwa mwaka 2025 nchini Morocco ambao tumetoka kutazama siku ya jana kutokea katika nchi ya Ivory Coast ni mtanange ambao ulilikutanisha taifa la Guinea dhidi ya taifa la Tanzania, ambapo mchezo huu habari njema ni kwamba timu ya taifa ya Tanzania imeweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya taifa la Guinea, ambapo ikumbukwe huu ulikuwa ni mchezo wa mkondo wa pili kwa timu ya taifa ya Tanzania katika kampeni yao ya kutafuta nafasi ya kwenda AFCON kwa mwaka 2025. Fahamu timu ya taifa ya Guinea ndio waliokuwa wa kwanza kujipatia bao katika dakika 57 kupitia kwa Mohamed Bayo, ambapo aliweza kufunga moja ya bao safi sana, lakini dakika 61 Faisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto akipokea pasi safi iliyopigwa na Waziri Junior Sentembo akaweza kuisawazishia timu ya taifa ya Tanzania kwa kufunga moja ya magoli safi sana. Yanaweza kufunga goli akistrike nje ya boksi na kuweza kumwacha mlinda mlango akiwa ameduaa na kuistawazishia timu ya taifa ya Tanzania. Lakini Tanzania wakaendelea kupush katika dakika 88 Mudathir Yahya Abbas akaweza kupiga simu akiwa katika nchi ya Ivory Coast, kwa maana kwamba aliweza kufunga moja ya bao safi sana kutokana na shuti ambayo ilipigwa na Feitoto na golikipa wa timu ya taifa ya Guinea kuutema ule mpira, basi Mudathir kwa sababu alikuwa katika eneo sahihi akaweza kwenda kumalizia na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi timu ya taifa ya Tanzania imeibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya taifa la Guinea na kufufua matumaini ya kwenda kushiriki AFCON, kwa sababu ukiangalia kunako msimamo wa kundi H mpaka sasa DR Congo ndiye kinara akiwa amecheza mechi mbili akiwa na alama 6, lakini katika nafasi ya pili ni timu ya taifa ya Tanzania ambao wamecheza mechi mbili wakiwa na alama 4. Nafasi ya tatu ni Ethiopia ambao wamecheza mechi mbili wakiwa na alama 1, huku Guinea akiwa na alama 0 akiburuza mkia. Kwa hiyo hivyo Tanzania ukiangalia kwa sasa akizichanga karata zake kwa mechi zinazokuja anaweza kwenda kushiriki AFCON. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni Mtanzania unaamini timu ya taifa ya Tanzania itafuzu AFCON 2025 nchini Morocco, like video yetu, alafu sasa twende kwenye comment section. Katuambie kwa upande wako katika mchezo wa Tanzania dhidi ya Guinea, je, nani anayestahili kuwa man of the match kati ya golikipa Ali Salim Katoro, Ibrahim Hamadi Bacca, Mohamed Hussein Tshabalala, Faisal Salum, Mudathir Yahya Abbas? Kwa upande wako wewe ni mchezaji gani ambaye unamchagua kuwa man of the match katika mchezo huu ambao Tanzania wameweza kushine wakiwa katika nchi ya Ivory Coast? Sasa mara baada ya mtanange huu kumalizika kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Hassan Suluhu ameweza kutoa neno kwa vijana mara baada ya kulipambania taifa la Tanzania. Ameweza kumposti Feitoto na matukio kadhaa ambayo ameweza kuchezwa katika mechi, kisha akaandika hivi: hongera kwa vijana wetu wa Taifa Stars kwa ushindi wenu dhidi ya Guinea katika hatua ya makundi kuwania kufuzu fainali za kombe la mataifa ya Afrika, yani AFCON 2025. Tunaunga mkono na kuendelea kuwatakia kila la heri katika hatua hii muhimu. Kwa hiyo ndio Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akitoa neno hilo, ambapo ikumbukwe ameweza kuahidi kwamba kama Tanzania wakifuzu AFCON atawapa kiasi cha shilingi milioni 500 wakifanikiwa kufuzu kwenda kucheza AFCON. Lakini kupitia meneja habari wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Ahmed Ally, yeye amemposti Mohamed Hussein Tshabalala kisha akaandika hivi: umeongoza vyema jahazi la taifa, hongera na asante kwa kazi nzuri uliotufanyia Watanzania. Sasa ni zamu ya kuwaongoza vyema wanasimba kwenye vita iliyo mbele yetu, tunakusubiria shujaa wetu. Huyo Ahmed Ally mtazamo wake akimpongeza Mohamed Hussein kwa jinsi ambavyo aliweza kujituma. Lakini Haji Sunday Manara mtazamo wake ni upi mara baada ya timu ya taifa ya Tanzania kuibuka na ushindi? Manara anasemaje? Manara kupitia mitandao yake ya kijamii ameweza kusema hivi: Stars mmetupa furaha wa Tanzania na jitihada za wachezaji na benchi la ufundi zimelipa sambamba na dua zetu kwenu, hongereni sana Taifa Stars. Akaweka na vimoji vya kumshukuru na kupiga tano. Kwa hiyo hiyo ndio Manara akiwatakia kila la heri Stars kwa sababu wameweza kupeperusha vizuri bendera ya nchi ya Tanzania. E bwana, kama Mtanzania, nini maoni, nini mtazamo kwa hiki ambacho Stars wameweza kukionyesha? Nawe pia unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kushare maoni yako kuhusiana jinsi ambavyo Tanzania wameweza kulipambania taifa hili katika mechi yao dhidi ya taifa la Guinea. Nakwambia usimkatie mtu tamaa.